Unaelekea kukauka kufuatia ukosefu wa mvua na pia ukulima usiothibitika. Wakazi sasa wanaomba shirika la usimamizi wa maji WARMA kushughulikia mto huo uliozuilika kutokana na shughuli za kilimo katika kaunti ya Kirinyaga. Abigail Shira na maelezo zaidi.
Kwa mara ya kwanza mawe yaonekana badala ya mafuriko ya maji yaliyokuwa tegemeo kuu ya ukulima na matumizi ya nyumbani. Maji haya yaliyobadili rangi na kuwa manjano yatiririka kutoka kwa mpunga wa mchele huko Mwea na kuyafanya kuwa hatari kwa matumizi ya nyumbani. Huku ukame ukizidi kuvamia sehemu mbalimbali za nchi, wakazi wa Mbeere Kusini na kaunti ya Embu wavamiwa na mzigo huu, kwani chemichemi walizotegemea imekauka. Wakulima wa eneo hii watoa wito kwa serikali ya kaunti kushughulikia swala hili.
Mimi ni mkulima wa miraa, hata pengine saa ingine tunalima melon na mishiri, na ile maji tunatumia kulima ni hii hadhi hii dhidha, na saa hii hatuwezi sababu kumekauka. Sasa ile maombi tungeomba, tunaomba gavana wetu Cecily Mbarire afadhali aongee na huyu madamu wetu gavana wa Kirinyaga Mumbi Waiguru, in case at least ile damu tunasikia imefungiwa huko, maji kidogo tu iwachiliwe, kwa sababu ile maji tunaambiwa saa ingine imewachiliwa huko ni inalima mchele, na ile inakuja kutoka kwa mshere kwa Mwea ni maji inakuja kama ikiwa green kabisa, hata hiyo maji huwezi tumia kwa kunywa.
Hali hii yasikitisha zaidi wakazi wanapoeleza kuwa hawana maji ya mfereji nyumbani na mto huu ulikuwa tegemeo lao kubwa.
Hii maji ndio tunakunywa huku kwetu Mbeere South, hatuna maji ya mfereji. Ile maji tunayatumia ni hii ya mto hii, na wakati huu inakunywa na mtu kama haijachamushwa, manake ikichotwa ipelekwe nyumbani, mtoto hata ngojea ishamushwe, hata ule anayochamusha wakati mwingine anasahau, anakuja na haraka. Lakini sasa vile iko hata kunywa ni hatari, manake unaona ina rangi green juu.
Baada ya mkutano na mashirika husika, vidole vyanyooshewa wakulima wa Kirinyaga ambao wamesababisha uzuilishaji wa maji kufika Mbeere Kusini.
When discussing with WARMA why the Thiba River is drying up, the discussion pointed a finger to the farmers, those ones who are doing irrigation along Thiba River, including the National Irrigation Board, which is doing irrigation at Mwea Rice Irrigation Scheme, and other small-scale irrigation schemes along Rupingazi and even the Nyamindi River.
Viongozi wa maeneo haya wametaka suluhu ya haraka kabla kuchukua sheria mikononi mwao.
Naomba tushikane pamoja, watu wa Kirinyaga, mahali Thiba imetoka. Ikileta shida tutaenda pale tuone ni ukweli ama maji imefungwa ama haijafungwa.
Baadhi ya wakazi wa Kirinyaga wanatuhumiwa kwa kuwanyima wenzao nafasi ya kutumia maji ya mto Thiba kwa kuelekeza maji hayo kwa mashamba yao.
Hawa watu wakiparki bila maji, na hiyo maji ndio tunategemea pia kwa wale wakulima kidogo wanaweza kupapu maji ndio wanatumia, inakuwa ya kwamba hakuna maji. Hiyo inaumiza, na number one, inaumiza wenye mashamba, namba two inaumiza hata mifugo, sababu unapata mifugo pia haina pahali ya kukunywa maji.
Mamlaka husika yana uwezo ya kurejesha sifa za mto Thiba iwapo watashughulikia changamoto zilizoko vikamilifu. Abigail Shira, LookUp TV.